Aliyekuwa mchezaji wa Taifa Stars anayejulikana kwa jina la Amri Kiemba ameweza kutoa mtazamo wake kuelekea msimu mpya wa ligi ya NBC Premier League ambapo amedai kwamba kwenye mbio za ubingwa legend Amri Kiemba haoni kitu kitakachobadilisha mwisho wa msimu utakaotarajia kuanza siku chache zijazo. Kiemba ameweza kuweka msimamo wake jinsi ambavyo itakuwa pindi ambapo ligi itakapomalizika kwa mwaka 2024 2025, ambapo ameweka Yanga atakuwa ni bingwa kwa msimu wa 2024 2025, huku nafasi ya pili anadai kwamba itashikwa na Azam FC. Nafasi ya tatu itashikwa na Simba kama kawaida yake. Nafasi ya nne ni gombania goli, ambapo hapo ameweza kuziweka timu tofauti tofauti ikiwemo Coastal Union, lakini pia Singida Big Stars na timu nyingine, kwamba nafasi hiyo ya nne haina mwenyewe, huku Kiemba akidai kwamba Yanga itabeba ubingwa, Azam nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu. Kwa mujibu wa Kiemba anadai kwamba ubora ambao anaonyesha klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Azam hawaoni kama Simba anaweza akazichukua hizo nafasi ya ubingwa au nafasi ya pili, hivyo ligi itasalia kama ilivyoisha mwaka 2023 2024 ambapo iliweza kuisha kwa klabu ya Yanga kuwa bingwa, lakini Azam kushika nafasi ya pili na timu zote mbili zikafuzu tiketi ya kuweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Nafasi ya tatu ikashikwa na klabu ya Simba ambayo na nafasi ya nne iliweza kushika nafasi na Coastal Union ambazo zote hizo zimekata tiketi ya kuweza kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024 2025. Lakini kwa mujibu wa Kiemba anadai kwamba kwenye mbio hizo za ubingwa anadai haoni kitu kitakachobadilika mwisho wa msimu unaotarajia kuanza siku chache zijazo, kwani mambo yatakuwa ni yale yale. Nafasi ya kwanza ambayo ni ubingwa itakuwa ni Yanga, nafasi ya pili itakuwa ni Azam FC, nafasi ya tatu itakuwa ni Simba Sport Club na nafasi ya nne itakuwa ni gombania goli.